Fanya utafiti tukabaini kwamba jamii ya watu wa Makunduchi sasa hivi inakumbana na changamoto ya afya. Afya zaidi iko katika maeneo ya matumizi ambayo si sahihi ya chakula, jambo ambalo linalopelekea sasa hivi watu wote wamekuwa walaji zaidi wa dawa kuliko walaji wa chakula, na hii ni kutokana na kwamba afya zetu zimekuwa mbovu.
Vyakula vya asili ambavyo wazee wanavisema vina rutuba, vina kila kitu, sisi hatukuvikuta in short. Kwa hiyo generation yetu sisi nyingi tunapenda kama hivyo chips, tunakula kachori, miogo ndo kama hivyo one time moja, lakini si kila siku.
Mimi ni mpenzi sana wa kuja Forodhani, na nikija Forodhani ni mpenzi wa kula urojo, shawarma, mishikaki, kuna mishikaki ya samaki, kuna miogo ya kuchemsha, kuna.
Uhali gani mtazamaji wetu wa BTW? Karibu katika makala hii ya vyakula vya asili ambayo imesheheni mambo mbalimbali kuhusiana na vyakula vya asili. Lengo la kukuletea makala hii ni kuendelea kuikumbusha jamii juu ya matumizi ya vyakula vinavyozingatia lishe. Vyakula ambavyo sasa hivi vimekuwa vikitumika zaidi hasa maeneo ya mijini ni vile vyakula ambavyo vinazalishwa viwandani, vyakula ambavyo vinapikwa kwa mafuta mengi zaidi, lakini pia vyakula vya kwenye makopo. Langu jina ni Musa Matiasi na hii ni BTW.
Tunaangalia nyuma tulikotoka kwa wazee wetu. Wazee wetu zamani walikuwa hawali vyakula vya kemikali.
Unajua matunda haya ya Ulaya haya yana madawa. Kwa nini hatuli matunda ya kwetu? Na sisi sasa hivi tunaiga, hata mapapai tunapiga dawa, embe tunapiga dawa.
Na maana kwamba utandawazi wa kutaka kuona wenzetu wanakula nini na sisi tufate kama vile kidogo umetupelekea sisi hata zile afya zetu zikaweza kubadilika.
Kula kama mtu pori ni lishe tosha kwa watu wanaotaka kupunguza uzito na wale wanaotaka kula kama walivyofanya zama za mababu zetu.
Kwa hivyo kuendelea kutumia vyakula vya kisasa kunapelekea pia kupunguza umri wa kuishi, lakini kuendelea kuvitumia vyakula vya asili inaweza ikasaidia pia kuongeza umri wa kuishi.
Vyakula vya asili vinaelezwa kuwa ni dawa na kutajwa kuwa na sifa nzuri kama vile kuboresha ngozi, kuimarisha kinga za mwili, kutatua matatizo ya usagaji wa chakula na bila shaka kukusaidia katika kupunguza uzito.
Jambo ambalo linalopelekea sasa hivi watu wote wamekuwa walaji zaidi wa dawa kuliko walaji wa chakula, na hii ni kutokana na kwamba afya zetu zimekuwa mbovu. Sasa katika kukabiliana na changamoto hiyo, tumeona ni vyema tuje na platform ya tamasha la aina kama hii la kuwakumbusha jamii yetu namna bora ya kutumia chakula ambacho tunaamini kina afya na kinaweza kikasaidia kutunza mazingira, lakini pia na afya za watu wetu.
Kutokana na hatua hiyo, jamii ya wazee wa mji mdogo wa Makunduchi ulioko wilaya ya Kusini ya mkoa wa Unguja Kusini, visiwani Unguja hapa Zanzibar, wanaeleza namna vyakula vya asili vilivyokuwa vikitumiwa enzi hizo na uwezo wake ulikuwa vipi.
Tunaangalia nyuma tulikotoka kwa wazee wetu. Wazee wetu zamani walikuwa hawali vyakula vya kemikali, walikuwa wanatumia vyakula vya asili. Na wakati ule vyakula vyetu vinatumia nazi, havitumii mafuta. Inabidi 100% nazi tu na chumvi basi inayotumika kwenye chakula.
Moja ya sababu ambazo zinatajwa kuwa ni sehemu ya kupotea kwa vyakula vya asili ni ladha ya vyakula vya asili, huku utandawazi ukiongeza zaidi ulaji wa vyakula vya kisasa.
Na hatusemi kama leo mama umepika nini, kwa sababu tulikuwa tushavizoea. Lakini mtoto wa hivi sasa ukipika chakula kama makopa, anakwambia mimi hicho sikitaki, hakitaki kabisa, hali. Lakini kama leo hakula, Na kesho umepika mchanganyiko mwingine, siku ya tatu atakula, kwa sababu ataona hii mbona nalala na njaa, atakula.
Lakini sasa hivi kuna mambo ambayo yameingia, utandawazi huu. Tunaona wenzetu wanakula nini, watamani. Wanakula pizza na wanatamani pizza. Anakula mbuzi kenda zake foro mtu na wanatamani. Unakuta vile vyenu nyinyi vya asili ambavyo vilikuwa vinakujengeni, mnaachana navyo, mnaenda kuingia vile vya wengine ambavyo kidogo vinakuwa machemical mengi, kupelekea athari sana za kimwili. Afya za watu ndio ukaona kwamba kila siku hospitali inaongezeka. Lakini zamani mzee unapiga muhogo na chai yako mwaka mzima hujaumwa.
Mpango wao mkubwa ni kuirejesha jamii katika matumizi ya vyakula vya asili. Jambo hili ambalo linatajwa kuwa linaenda kusaidia kupunguza msongamano wa wagonjwa katika maeneo mbalimbali ya kutolea huduma za afya kutokana na vyakula vya asili kuwa na kinga zaidi kuliko vyakula vya kileo.
Lengo letu hasa ni kuwaelimisha vijana wetu, kuwarithisha mambo ya zamani ya wazee wetu, ni kuwafanya watoto wetu au wajukuu zetu kujua namna gani vyakula vya asili vinapikwa. Maanake kuna kupika na kukoroga. Sasa kupika
Ndo tumesema hawa watoto tuwarejeshe malezi ya nyuma kwanza, halafu tuwarejeshe kwenye chakula cha zamani, kwa sababu jamii ya zamani ilipokuwa ikilea watoto sio jamii ya hivi sasa. Zamani mtoto alikuwa halelewi na mtu mmoja kuwa mzee wake. Zamani mtoto alikuwa akilelewa na mtaa.
Hivi unavyoniona sinatembea, nikisema nikakae mjini kwa mwanangu au mjukuu wangu, na kwenda kufa na kwenda kujiua, maana itabidi nikae tu sifanyi kitu chochote. Unasikia? Kwa sababu kuacha utamaduni wa mtu ambao ushauzoea kidogo pana tabu, lakini uache taratibu taratibu taratibu.
Moja ya njia ya kuwafikia watu wengi zaidi, hasa kwa jamii ya sasa, wameona ni kufanya matamasha ya vyakula vya asili pasipo na ubaguzi wa mtu yeyote kulingana na itikadi zake zikiwemo za kisiasa, kidini, pia hata ukabila.
Sasa hii psychologically itawafanya wa Makunduchi kuwa wamoja na watasahau differences zao, kwa sababu this is what brings them together. Na katika leadership jambo linalohitajika muhimu sana ni kutafuta nini kinawaunganisha watu. Food Festival is one very big example hapa Zanzibar kuwa ni jambo ambalo limeanza at grassroots, limepata utaifa.
Kwa nini turudi kula vyakula vya asili? Je, tamasha la vyakula vya asili limeanzaje anzaje na nini mwelekeo wao?
The idea ikaja tufanye nini ili tuwe kitu kimoja as a team Makunduchi, as Makunduchi kama mji wa Makunduchi, sio kijiji cha Makunduchi. Na kitu gani kinaweza kutuletea umoja bila ya kujali vyama vyetu vya siasa. Hao watu wakaamua wao wenyewe kuintroduce hii traditional food festival, kwa sababu chakula ni cha kila mtu, chakula kina chama. Mimi nataka kula, wewe unataka kula, mwingine anataka kula, shekhe anataka kula, kila mtu anataka kula.
Baadhi ya maradhi yanayotokana na utumiaji wa vyakula vya kisasa vyenye mafuta mengi ni pamoja na kupelekea kuziba kwa mirija ya damu ambayo inapelekea magonjwa ya moyo, shinikizo la juu la damu, uzito na unene uliopitiliza.
Ya vyakula ambavyo vinavyotumika sasa hivi ni vyakula ambavyo vimejawa na kemikali, tofauti na vyakula ambavyo vilivyokuwa vinatumiwa na wazee wetu. Vile vyakula vilikuwa ni dawa, na ndiyo maana vyakula vile vilikuwa vinaondosha maradhi mbalimbali. Na ushahidi wa jambo hilo, hata umri wa kuishi wa wazee wetu wa kipindi hicho na wazee wa sasa hivi unaonekana wazi. Sasa hivi ukipata miaka 50 ushukuru.
Pia kwenye mfumo wa uzazi, watu wenye unene uliopitiliza na wanaotumia vyakula vyenye mafuta mengi Wanasayansi wanaeleza kuwa wapo hatarini kukumbwa na changamoto ya kukosa watoto kwa pande zote mbili, yaani kwa upande wa mwanaume na upande wa mwanamke, kwani vyakula vya kisasa vingi havina virutubisho muhimu kwa ajili ya mfumo wa uzazi.
Hapo zamani kidogo, kila mnakwenda kuzaa kana perishiwa, kila mnakwenda kuzaa kana perishiwa. Na wakati huo ukizaa kunapikiwa ugali wa mtama kwa mchuzi wa pweza, upate mwenye nguvu mzazi na maziwa ashuke mtoto anyonye kana akinaye.
Sasa hivi sasa utaona mtu mara anaenda kupima anaambiwa una sukari, kumbe una presha, kumbe mafuta mengi. Siku tatu anakaanga michuzi na vyakula vingine anavyokula vinakuwa na mafuta. Sasa ukiona tena ule mwili umemjaa mafuta. Lakini zamani mtu mzima yuko kitandani, labda awe toka hapo tu mbovu mbovu wa meno au vipi, lakini wakati ule mzee yuko makini, yuko fiti.
Elimu kuhusu matumizi ya vyakula vyenye lishe bora hasa maeneo ya mijini inahitajika zaidi.
Tatizo hili tusiweze kuwalaumu vijana moja kwa moja. Hili jambo lina vyanzo, ni wazee wetu ambao tupo nao, kwa sababu ukiangalia mabibi ndio walikuwa wanapika hivi. Ukiniuliza kama mimi kwa nini huli, nitakwambia sipikiwi, kwa sababu ukiangalia kwamba wazazi ndio wameacha yale mambo na kutaka kuingia katika usasa ambao dunia inakwenda nayo.
Je, ni nini kifanyike kuirejesha jamii katika matumizi ya vyakula vya asili?
Ushauri wa jamii nzima ni kwamba tuvitunze vilivyokuwa vyetu. Tutumie vyakula vyetu vya asili.
Lakini pia jambo jingine, kuna haja pia ya kuweza kushajihisha zaidi. Hili tamasha litakuwa ni moja miongoni mwa njia za kuweza kushajihisha, sawa eh? Lakini hata ukiachia kwa pamoja hii, vyombo vya habari pia vinaweza vikasaidia sana katika kutoa elimu kwa watu. Kuna hizi sekta za utalii pia zikaweza kujengeji kutoa taaluma kwa watu, tukaweza kurejesha baadhi ya mambo, yanaweza ikasaidia kwa hatua moja ama nyingine.
Ni ukweli usiopingika. Leo kijana wa miaka 20 anayeishi mjini na kijana wa miaka hiyo hiyo 20 anayeishi kijijini, ukilinganisha afya zao ni tofauti sana. Ongezeko la matumizi ya vyakula vya viwandani, vyakula vya kwenye makopo, lakini pia vyakula vyenye mafuta mengi ambavyo havizingatii lishe kwa binadamu, vinalipeleka wapi taifa hili? Tuwaze miaka 10 au miaka 20 baadaye, afya zetu zitakuwa namna gani kwa matumizi ya aina hizi za vyakula? Tunapaswa kutumia chakula kama dawa na sio kutumia dawa kama chakula. Kuzingatia afya yako ni muhimu zaidi kuliko jambo lolote unalolifanya katika maisha yako. Langu jina ni Musa Matiasi na hii ni BTW.